Kanda yetu ya Mashariki na Pwani, Mheshimiwa mgeni rasmi, inaundwa na mashirika yasiyopungua 55 na hivi karibuni tumepata maombi ya mashirika mengine ambayo wanataka kujiunga na kanda yetu. Inaonyesha kwamba kanda hii ni kubwa, ina mashirika mengi ambayo wanafanya kazi ya utetezi wa haki za binadamu. Hivyo kazi ambayo tunaifanya inahitaji ushirikiano mkubwa wa Jeshi la Polisi na ofisi ya DPP. Hivyo mafunzo haya ni muhimu, na mimi kama mratibu wa kanda kwa nafasi yangu nimefarijika kuwepo hapa, na itanisaidia pia kuonyesha au kupeleka ujumbe kwa wenzangu ambao tunafanya nao kazi kwamba kuna mafunzo yanaendelea ambayo yatajenga zaidi uhusiano wa jinsi tutakapokwenda kufanya kazi. Haya mashirika ambayo yako kwenye kanda hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, yanafanya kazi ya utetezi katika maeneo mbalimbali. Kuna ambao wanafanya kazi ya utetezi kwenye eneo la haki za wanawake, haki za watoto kama shirika langu ambalo nalifanyia kazi, haki za wafugaji na wahamaji, haki za watu wanaofanya kazi kwenye eneo la madini, haki za watu wanaofanya kazi katika eneo la haki ya kusema na kujieleza, haki za kisiasa, lakini zaidi pia wanaotoa msaada wa kisheria pale ambapo tunashirikiana zaidi na jeshi la polisi.